Kwa kikubwa hapa ambacho huu mfumo utatusaidia ni kuwa na taarifa sahihi kwa wakati sahihi, ili wa policy atengeneze policy, wa maamuzi ya operation wafanye maamuzi ya operation, lakini hata wewe manager pale kwako unakuwa unajua kwa hakika nini kinachoendelea. Unakuwa unajua nini kinachoendelea, kwa sababu kumekuwa na changamoto. Unaweza ukaita taarifa moja katika interval, labda naomba taarifa ya Januari mpaka Juni. Ukiomba leo, ukiomba kesho na ukiomba kesho kutwa unapata taarifa tatu tofauti. Kwa hiyo inaleta confusion kwenye policy level, kwenye operation level na kwa kila mtu. Huu mfumo utakwenda kutuondolea hilo tatizo. Huu mfumo unakwenda kuondoa hilo tatizo, na ndio maana wamelipigiwa chapuo sana na nchi kwa ujumla, kuanzia katika level ya waziri mkuu, level ya wizara, mpaka na sisi hapa tunasisitiza katika TEMESA. Kwa sababu ya umuhimu wa hili jambo, tukasema hapana, tukae kwa pamoja sote, tueleweshane, tuelimishane sote, ili tunapotoka hapa kila mkoa tuna uhakika kuna watu walipata first hand training namna gani ya kulifanya hili, si ndio? Kwa wale msiofahamu, manake waziri mkuu ndio muhimili wa utendaji wa serikali. Kwa hapo tunazungumza utendaji kazi wa serikali. Kwa hiyo ni muhimu sana ninyi ambao ni wawakilishi mkahakikisha mnaelewa exactly nini kinatakiwa kufanyika, lakini manager, wewe kama kiongozi kule unaporudi, ni wajibu sasa baada ya hapa ukahakikisha unasimamia hiki kitu kinafanyika kadri inavyopaswa. Yaani mimi kwa kuwaita hapa na kuwapa mafunzo, mimi ndo nimenawa hivyo. Kesho kuna tatizo Katavi, maanake tunakwenda moja kwa moja kwa meneja wa Katavi, tulikupa kila tool za kukuwezesha kufanya hiki kitu. Nazungumza in terms of accountability. Sawa, yaani maana ya kuwaleta na kuwatrain hapa ni kuwakabidhi kila mmoja accountability katika nafasi yake. Lakini pamoja na manager umekuja na mwakilishi mmoja ambaye tunasema ni data entry. Sasa tunajua mtu mmoja kuna wakati atakuwa likizo, kuna wakati atakuwa safari, kuna wakati ataumwa, hawezi kutosha, sio? Kwa hiyo ninyi pia mnaopata mafunzo haya mkirudi kwenye vituo ni walimu. Na manager, it is in your best advantage kuhakikisha kwamba kila role ina at least mtu mwingine mmoja ambaye yuko fully capable kuifanya. Zile roles ambazo wewe kama manager unafanya, hakikisha umemtrain mtu mwingine mmoja au wawili ana uwezo wa kuifanya comfortably in your absence. Ile role ya yule uliyekuja naye ambaye nimeambiwa ni data entry, hakikisha kuna mtu mmoja au wawili na wako properly trained, wanaweza kuifanya bila kusuasua, ili jambo hili liwe endelevu, kwa sababu by very nature hili jambo ni endelevu. Usipofanya hivyo utajikuta huwezi kwenda likizo, huwezi kutoka nje ya kituo, huwezi kufanya hiki na hiki, kwa sababu between taarifa kuwekwa kwenye mfumo na wewe kwenda likizo, taarifa kuwekwa kwenye mfumo ni muhimu zaidi. Sasa usijiweke kwenye position ya kushindwa kupata uhuru wa kufanya mambo mengine. Taarifa zitawekwa kila siku, na ni vyema mkahakikisha mnatengeneza mazingira taarifa zinazowekwa zinakuwa sahihi. Kama tulivyosema, haziishii TEMESA, zinakwenda mpaka ngazi nyingine za maamuzi, maamuzi ya kiutendaji na maamuzi ya kisera. Lakini taarifa mnazoziweka kutakuwa na window isiyozidi siku 3. Kama kuna any correction iweze kuwa corrected. Baada ya hapo huwezi kuigusa tena. Which means sasa wewe ambaye ni verifier, hakikisha huna slack ya zaidi ya siku 2 kuhakikisha umejiridhisha na kile kitu. Actually the sooner the better. Unaweza ukajiwekea utaratibu kwamba end of day unaziconfirm zile taarifa, ili kama kuna ya kufanyiwa maboresho unatoa maelekezo, kunakuwa na another day ya kufanyia kazi ili uje uverify. Ukichelewa kuverify unajikuta kwamba hakuna tena ile room, siku 3 zimeshakwisha. Kwa hiyo nachotaka kusisitiza hapa ni this is a serious issue. Yaani tusichukulie kama ile business as usual. Hiki ni kitu serious, kimetoka mbali na sisi tunatazama kwa kiasi gani na kwa ufanisi gani tunakitekeleza. Lakini cha kwangu kikubwa ilikuwa ni kusisitiza kwamba hili jambo si dogo, tusilichukulie kwa kawaida, kwa mazoea. Ni jambo kubwa, linapaswa kuleta utofauti mkubwa. Kwa hiyo tulipe uzito unaostahili, na ndio maana tume take trouble Ya kuwaomba mtoke vituoni kwenu, mmetoka maeneo mbalimbali, mmeacha mambo chungu nzima ya maana. Yaani tulisema hiki sio kitu cha kupeana maelekezo, sijui online, tukutane wote uso kwa uso, sura kwa sura, macho kwa macho. Tuzungumze, tuhakikishe tumekiweka sawa na tuanze utekelezaji mara moja.